Yes, karibu sana wewe mtazamaji wa BinaTv. Najua unaenjoy sana kupata updates zote ambazo tuko hapa kuweza kudondoshea kila siku. La leo nikakona kudondoshea hii hapa ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyojua bwana, Feisal Salum leo alikuwa pale Clouds, alikuwa anafanya interview, lakini kubwa zaidi na hii hapa ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuibua watu wengi sana. Taharuki, comments zimekuwa nyingi sana baada ya kuwa kuna voice ya Feisal Salum imevuja kuwa anafundishwa kuongea, jinsi anavyofundishwa kuongea uongo kama vile uongo, lakini mimi sina uhakika zaidi, lakini pia inaonekana wakili sijui nani, watu wote ambao walikuwa wanamkaribia pale walikuwa wanafanya interview, inaonekana kama kuna story fulani hivi walikuwa wanatengeneza ili waweze kuuza kwenye mitandao yao. Sasa bwana, leo nikaamua kudondosha hiyo voice, sitaki kuwa mwongeaji sana. Hebu sikiliza hii voice. Baada ya kusikiliza hii voice, ninarudi kukusanua.
Try ikibidi.
Sasa wewe nimemwambia Ali akasema Ali.
Pale zitaka.
Sikiliza nikwambie.
Chozi.
Wewe unarukaruka. Nakwambia kama unarukaruka. Mkataba wa nyuma
Umeelewa hawa? Mkataba
ule naelewa mkataba wa nyuma ulitumikia Yanga kwa jasho na ulivumilia. Lakini mkataba mpya manyanyaso, japo hela imeongezeka lakini manyanyaso mengi.
mengi. Mbona sitaje pesa?
Hela imeongezeka mkataba mpya.
Kutaja hela sio mbaya.
Ndo, lakini hujaniambia kwa mshahara ulikuwa shilingi ngapi? Hajaniuliza mimi.
Sio sikuulize, mwambie mkataba una manyanyaso. Anajaribu kuuliza zamani au mkataba huu? Zamani nilikuwa napitia tabu, lakini tabu za kimaisha.
Na alivumilia.
Na nivumilie. Na mimi mkubwa kananipa hope.
Weka hapa. Ya bomba, aweka hayo ya kwanza.
Ndio, ndio imeeleweka.
Kimaisha. Mkataba huu napitia manyanyaso, sio shida za kimaisha.
Maji yenu ya bomba si ya chumvi? Ya chumvi.
Ule ugali na sukari sasa hivi.
Ni kama unapewa
Eh.
Sio shida.
hela lakini
Wewe si wa huku.
Hela lakini inakuja na
Na mimi mlongo
Ah, basi ni ya chumvi.
longolongo, ni manyanyaso, nakuwa sina amani.
Mwenyewe nimeoga jana nimeona ya chumvi.
Alafu niulize ukasema si mtu milioni 100 kantilia zote.
tunaenda huko.
Niulize.
Hapa Pemba kirangi rangi tu
Aniulize.
Tunaenda.
nukia, lakini sio nani.
Aha.
Masudi. Haya, hapa ni aunganishe block mbili zote za nani moja.
Za matangazo.
Wanashawishi hawa.
Matangazo.
Eh, block, lakini zote za nani moja.
Akiweza. Akiweza.
Ngoja nimwambie.
Akiweza.
Take.
Bwana kweli. Tukirudi kwanza, tukirudi tunakumbusha nani?
Eh, basi tunatolea mfano.
Nani?
Tunatolea mfano.
Na namba pia unazijua za kuchangia?
Nameweza kuchangia.
Leta namba za kuchangia.
Tume.
Leta namba za kuchangia.
Unganisha hizo mbili block. Eh, alafu kule inabakia ile ya CRDB.
Nandi, tafuta kalamu andika
Hapo hivi.
Sawa.
kwenye karatasi. Leta kalamu.
Nimeenda clear.
Kwa hiyo maana sasa kuna nini?
Tunachangisha.
Nimesahau.
Tunachangisha. Ndio hapa sasa tumefika patamu.
Hivi clear mpaka sasa hivi.
Tunachangisha. Bwana wewe usimvuruge bwana.
Ah. Hizo ziunganishe hizo mbili.
Meneja vipi meneja?
Très bien.
Uko bien.
Mpaka sasa hivi très bien.
Uko très bien.
Très bien.
Qu'est-ce que tu vas? Oui. Oui, andika namba kuchangia na kalamu kama ipo.
Ndio unaangalia.
Watu siku hizi hawana kalamu bwana.
Fresh.
Oya, NMB.
Fresh fresh. Nimeongea vizuri eh? Eh?
Kalamu. Hapa.
Eh? Ah, sijui kichwani ile. Mimi sijui kichwani. Hmm? Hmm?
Mbona kama tuko nasikika? Ana mtu anasema unasikia kwenye background au ni?
Ah, sijui. Baisa.
Andika namba kichwani.
Chana.
Yasmin. Ngoja tutajua kwa sababu uzuri Yasmin anaweza kwenda hata na nani na mkazuzu. Hamna kalamu? Basi sawa sawa. Sasa nitamani ahitaje yeye. Mtumie yeye kwenye namba yake. Tutamruhusu atoe simu.
Baadhi ya viongozi nimesema, baadhi ya viongozi. Eh? Au ndo Harris na
Ataisoma.
Ona, mkizima taa, afu mkafungua hii, haitaleta picha nzuri.
gari. Basi nitatoka na Harris.
Mkifungua hii, si ndio mwanga wenyewe? Hatutaonekana vizuri. Maana sasa hivi tunaonekana giza.
Kiongozi mmoja ndio nifanye mimi nikaondoka Yanga.
Inaharibu.
Angalia kwenye screen hapo tunaonekanaje?
Na kiongozi huyu nimtaje jina baba.
Kizima taa.
Ni Yanga wengi jeshi kubwa kujua.
Kwa sababu mwanga mbaya kule. Giza.
Namba
Basi bakizeni kiaina, si ndio? Nani anayeangalia kwani digital? Unaona kama hivi.
kiongozi anatuma watu.
Hii.
Makonda.
Sawa sawa.
Yes, hiyo ni Feisal Salum aliweza kuwa anafanyiwa interview, lakini kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo ameweza kuzungumzia changamoto gani, kula sukari, mara kulipwa mshahara wake nusu nusu, changamoto zote ameweza kuziweka wazi, lakini kubwa zaidi alichokiongelea yeye, vita yake haipo juu ya Yanga, lakini vita yake ipo kwa juu ya Engineer Hersi. Baada ya kuwa Engineer Hersi kuondoka pale Yanga, yeye anaweza kutinga pale Yanga kwenda kufanya kazi siku hiyo hiyo. Sasa tuambie, baada ya hii voice kuisikiliza jinsi ilivyo, unaona kuna namna fulani hivi, kuna kitu fulani hivi kinatengenezwa? Comment hapo chini, mimi baada narudi hapo kusomea comment yako uliyoweza kuisoma, uliyoweza kuiandika wewe mwana Bina Update. Hakuna sehemu nyingine ambayo utaweza kupata habari kama hizi za uhakika, ni hapa hapa BinaTv. Fanya kusubscribe, comment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila tunavyoweza kudondosha notification. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.